Naitwa Bizo 9.
Biashara yako kubwa ni nini wewe?
Biashara yangu kubwa masuala cosmetic.
Cosmetics. Maana kwamba kuwa unatengeneza pesa. Sasa una shilingi 10,000 mkononi, mfukoni.
Mfukoni 10,000 sina.
Ukiwa nayo sasa ukaongeza shilingi moja, unakuwa shilingi ngapi jumla?
Nakuwa 11,000.
11,000. Okay. Unacheka?
Anifurahi tu.
Haya. YouTube pekee yake inapatikana supermarket.
Kwa sababu watu wanaangalia watu wa hali population ya watu wengi wanaokwenda kwenye masoko na madukani ni watu wa hali ya chini, ila wanaoenda supermarket ni watu wa hali ya juu kidogo, na inatokana sio tuseme sio watu wa hali ya juu, watu ambao tuna kipato kidogo tunaogopa kwenda supermarket kutokana tunajua supermarket ni vitu vya gharama.
YouTube hapana, haipatikani supermarket. YouTube ni mtandao. Ni mtandao.
Hakika.
Yeah.
Sasa leo tuna maswali yetu mawili tu, au sio? Hivi ukiwa na shilingi 10,000 ukaongeza shilingi moja unapata shilingi ngapi? Na je, kwa nini YouTube peke yake inapatikana supermarket? Sasa leo twende tuwapate washikaji ambao wanapatikana Dar es Salaam. Naitwa Yusuf Wali, behind the camera ni MEDYHOST. Twenzetu tuweze kucheka, tucheke wote. Wow. Kwa nini YouTube inapatikana supermarket tu na sio dukani, sio sokoni, sio mnadani?
Mimi siwezi kuifananisha YouTube na peponi kwa sababu YouTube ni hapa katika dunia, kwa hiyo ndio maana inapatikana kwenye supermarket, lakini vitu vya peponi mfano wake hata haufanani kabisa na vitu vya duniani.
Hata bei yake ya
Bei hamna, yani kitu ambacho kinafanana mfano wake na peponi, kwa sababu kitu cha peponi kama kitashuka hapa kilivyo, sidhani kama kuna kiumbe ambaye anaweza kununua.
Okay. Ukiwa na shilingi 10,000 ukaongeza shilingi moja unapata shilingi ngapi?
10,000 na shilingi moja. Umepata 10,000 na shilingi moja.
Yaani una shilingi 10,000 mfukoni, sawa? Alafu ukaongeza shilingi moja, unakuwa na shilingi ngapi jumla?
Unakuwa na 10,000 na shilingi moja.
10,000 na shilingi moja. Kwako brother umekaaje?
11,000.
11. Swali langu ni kwamba kwa nini vyombo vingine vyote vinapatikana supermarket, vinapatikana dukani, sokoni, kwenye mnada, lakini peke yake YouTube inapatikana supermarket?
Hebu rudia tena swali lako.
Unaelewa?
Yaani kwa sababu mimi nilivyokuelewa mimi, kuna vile vitu ambavyo labda venye ubora zaidi ndio vinapatikana supermarket, umeelewa mpaka hapo? Na unakuta labda wengine watu wenye show off wanaenda kununua vitu supermarket, umeelewa? Na Uswahilini pia vipo vile vile vya supermarket, lakini vimeboreshwa tu. Kwa sababu huku Uswahilini, alafu unajua mazingira ya nyumbani huwezi kufananisha na mazingira ya YouTube. Ushanielewa mpaka hapo? Nyumbani ni nyumbani, nyumbani kuna kila kitu. Umeelewa? Unaweza kutoka hapo ukapata hichi, ukapata hichi, ukapata hichi. Ndio maana panaitwa Uswahilini. Na uzunguni panaitwa uzunguni.
Swali langu ni kwamba yani bei yake ni juu sana, ndio maana vinauzwa supermarket.
Ndio, kwa sababu huwezi, kwa sababu chocolate ya dukani kawaida unanunua 2000. Ukienda supermarket utauza 3000.
Wanakutana vile?
Mimi naita Msonjo au Ahmedi.
Okay, basi tunaendelea na swali yetu na leo tuko na kwa wazee wetu hapa. Tumeona kabisa wanaendelea kucheza na draft kuchangamsha akili, au sio? Ngoja tuanze na babu yetu hapa. Haya, una shilingi 10,000 mfukoni. Ukaongeza na shilingi moja, unaona shilingi ngapi?
Shilingi moja? 11,000.
11,000.
10,100. Na shilingi moja.
Unapata shilingi ngapi?
10,000 na shilingi moja.
10,000 na shilingi moja. Mzee wewe anacheka, wewe msaidie. Inawezekana ana majibu mengi. Kwako imekaaje?
Kwangu imekaa ni shilingi 10,000 na shilingi moja.
10,000 na shilingi moja.
Ndio.
Hiyo ni hela ya Tanzania kabisa.
Hela ya Tanzania.
Okay.
10,000 ukijumlisha na shilingi moja utapata 10,000 na shilingi moja.
Shilingi moja. Tunafahamu kuwa vyombo vingi ambavyo vinatumika katika mapishi, si sufuria, vijiko, si sahani, vinapatikana dukani kama pale, vinapatikana mnadani. Kwa nini YouTube peke yake inapatikana supermarket?
YouTube haiwezi kupatikana supermarket cause YouTube ni application hiyo. Yeah.
Tuthibitishie.
Yeah, nikuthibitishie kwamba YouTube ni application. Na hiyo ni application ya mtu kama ilivyokuwa kama Google, yani anamiliki mtu hiyo.
Kwa jina naitwa Hussein, kwa jina maarufu naitwa Mtupoa. Anko. Nimetokea Kigoma, nimekuja Dar es Salaam kusaka life. Usisahau kusubscribe Dr. Chen TV.
Safi na salama, tuko pamoja.
Safi na salama. Hai pamoja.
Oya, hao washikaji ambao wanapatikana Msaada Garage ambao wanajishughulisha na kazi ya kutengeneza magari. Naitwa Yusuf Ali. Hii hapa ni Cheni TV, endelea kuwa nasi kwa karibu zaidi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia pakua application yetu kupitia Play Store ili kuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyote ambavyo vinapatikana hapa. Behind the camera ni Mary Hosi. Leo tuko na maswali yetu mawili. Hivi ukiwa na shilingi 10,000 ukiongeza shilingi moja unakuwa na shilingi ngapi? Lakini pia kwa nini YouTube peke yake inapatikana supermarket? Endelea kuwa nasi kwa kipindi kingine tena. Bye bye.